Report on that.
Now, angry residents of Thimu, Kagioini, Gituri and Kagongo villages in Kirinyaga Central have staged demonstrations over a prolonged power outage that has lasted 3 months. Now, carrying lamps, candles, twigs and placards, the residents held peaceful protests demanding the immediate replacement of a faulty transformer that broke down 3 months ago. The residents say the blackout has caused heavy economic, social and health losses, with businesses suffering and essential medicines requiring refrigeration going to waste.
Ni ya stima. Tuko na miezi kadhaa hatujapata huduma za stima. Na bila watu wa Kenya Power wanatuletea. Saa hizi tujiuliza tunaletewa bilo tu ni ya nini na kutoka siku hiyo miezi hiyo yote.
Watoto wetu wako na shida ya kusoma na ni watoto wadogo wale tuko nao. Kaa sasa mimi ni source na niko na katoto kadogo kanasoma na kanahitaji light na hakuna. Kwa hivyo tunauliza seneta wetu Murango, gavana wetu Waiguru, MP wetu Gitari, women rep wetu Gacheri na Muchina na MP Maina wakuje wote waungane pamoja waende kwa Kenya Power wajue shida hii watatutatulia aje.
Stima iko na tabu juu Kenya transformer ilisomeka na tangu isomeke hatuoni manufaa yoyote, hatuoni kushughulikiwa na kila na mtu, lakini tunaomba Kenya Power afadhali tusaidieni.